Know too much about Simba. They didn't play games like us. We play televised games. I don't know too
Ndiye ambaye anazungumzwa, ndio huyu hapa yuko chini.
I don't know too much. We don't know too much about Simba. They didn't play games like us. We play televised games. But at the end of the day, football is, for me, I always prepare like a 70% of my team and 30% of thinking in the opponent. But will be a little bit special maybe because we don't know too much about Simba, but it's no secret in football. And especially tomorrow is a cup game. It's different, and it's a game when you cannot make a mistake and you be very, very cautious in every single small detail. But I don't believe it's a disadvantage. It's not an advantage to know them too much now. We come in here to play a game, 90 minutes, and try to do our best and try to win the game. You know me, I respect a lot all the opponents. Simba is a derby. Will never, both teams never will be underdog, never, because it's a special day. I told you Simba is a new coach, a new player. They need to show, they need to come in with all motivation like us. And we play always at the beginning 50-50. For me, it's not different. At the beginning 50-50, and we will get the game like that, 50-50. Very, very serious. And sometimes you say when you're winning, it's not the best issue for you, and you must keep your feet in the land. You must be humble and continue to fighting, to try to be better every moment. And this is our mindset, to keep the feet in the land, to be every single day, every single training session better for to be success. And we coming here to fight for the game. Nothing in football, never you win the game before. At least even when you play with the bottom team.
Stephane Aziz Ki ni master key. Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou anaitazama nembo ya Yanga, anamkandika vibaya sana golikipa Ayub Lakred. Hussein Kazi kichwa chini na tafakari mambo amekwendaje. Dakika 20, Young Africans defending champions wa NBC Premier League wanaongoza kwa bao moja. Stephane Aziz Ki, mwite Master Key. Jukwani ni kijani na njano, wananchi wanafurahi kwa furaha kweli kweli.
Na hili ndio bao pekee. Stefan Kiazizi is not for sale. Alipeleka mali upande wa kushoto.
I do have experience of big derbies, of course. This is definitely one of the biggest derby in Africa, and we'll take it at that. We have to approach this game with that in mind. We know we are still hurt as Simba fans for last season, the 5-1, the 2-1, we talk about the league, those losses. But like I said, we are a new team. We are into a new project, and we'll approach this match with our chest out. The Simba match has given us a huge indication at the potential level of the team. I'm not saying we are already going to reach that potential in this match, but it has given us indication, especially in the second half. If you take the second half, the start of second half, we had Shaba, we had Balua, and we had Che Malone of last season, and 8 new players in the team. And it's not, and what we saw in the second half was a team that didn't look like they were formed after 3.5 weeks. They looked like a team on the pitch in the second half. So that has given us an indication as to the potential level of this team, and step by step, match by match, we will improve. And the potential of this team is so, so big. And just for us to grow in each match and approach this match like we approach any other match, also at the back of our mind knowing this, the magnitude of this match. But if we approach it like a match, any other match that we want to win, I'm sure we'll do well. Of course, we'll take care of their strengths. We will definitely try to exploit their weaknesses, what we've identified, and we'll base our game plan in relation to the skills of our players. We have talented players. Like you said, our midfield, we have so many options. We have players with mobility, we have players with positional sense, we have players with box-to-box mentality, we have players with a lot of technical skills, but we have to create that balance within this match to be able to not only worry about the opponent's attacking threats, but also impose our game plan and our strategy in terms of attack. We cannot just be defense-minded against this team, because then you'll be sitting in a low block for the whole game. You cannot just go out high pressing for 90 minutes, because that's not possible. We are only in week 4 of our pre-season, but we'll create a strategy that we can impose our match, but also be wary of Their threats. We have to put our players with their talents in positions that they can display their skills.
Huyo ni kocha wa mama, kocha wa Simba Fadlu Davids akizungumza. Tulimsikia Miguel Gamondi na akitoa neno kuelekea katika mechi kubwa hiyo, dabi kati ya dabi kubwa barani Afrika hii leo usiku huu itakwenda kupigwa pale Benjamin Mkapa. Sasa Gamondi amezungumza mengi, lakini kwa outline vile ambavyo alivyovigusia ni pamoja na kukiri kuwa hawafahamu vizuri Simba kwa sababu ni kama kikosi kipya msimu huu, lakini siku zote anakuambia huwa anatayarisha timu yake kwa 70%, alafu 30% ndio ambao anamwangalia mpinzani. Anasema hatuwafahamu, lakini hili ni soka. Kwa namna ambavyo watakwenda kujipanga, namna ambavyo watakwenda kuapproach mchezo wa Simba unaweza ukaleta maana tofauti na ikaonekana wanawafahamu vizuri. Anasema sio faida kuwafahamu pia, yani sio hasara kutoa kuwafahamu, lakini pia sio faida kuwafahamu, na waheshimu wapinzani wote katika kila mpinzani ambaye anakutana nayo. Hii ni anasema hii ni dabi. Sasa akirudi pale kwa Anwar Bindi anakuambia hakuna underdog. Anwar, unasikia? Anakuambia kwenye dabi bwana hakuna underdog. Kwa hiyo hilo litoe. Kwenye mpira anakuambia huwezi kushinda kabla ya mechi hata kama unacheza na timu inayoshikilia mkia. Kwa hivyo heshima ni kitu cha msingi sana kwa Miguel Gamondi na namna ambavyo anatayarisha kikosi chake pamoja na kumtazama mpinzani wake hata kama hajapata nafasi ya kutosha ya kumwangalia kwa muda mrefu. Kwa upande wa Fadlu anasema bwana, mimi nina uzoefu na dabi kubwa. Hii sio dabi ya kwanza, lakini kukiri kuwa ni miongoni mwa dabi kubwa kabisa barani Afrika, Simba na Yanga. Anawakumbusha wana Simba kwamba bado wana maumivu ya msimu uliopita 5-1, 2-1, 7-2, yani ipo kichwani, haiwezi kufutika. Anakiri kuwa hii ni timu mpya na ni project mpya. Ni kweli kuwa hawajafikia kilele cha ubora wao, ni wiki 4 tu ambazo wamezitumia katika pre-season. Akitoa mfano namna ambavyo walianza katika mechi yao ile ya Simba Day, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kuna wakati walikuwa na wachezaji 8 wote wapya uwanjani. Alisema ubora
Second half ilikuwa.
second half hiyo, ubora na mapungufu kwa kutegemeana na ubora wa wachezaji wake, na watatumia ubora wa Young Africans pamoja na mapungufu ya Young Africans kutokana na ubora wa wachezaji ambao yuko nao. Hayo ni machache kati ya mengi ambao mafundi hawa wa kabumbu wameyazungumza kuelekea kwenye dabi yao. Sasa kwa kile ambacho kukisikia hapa, mimi nitapenda kukigusia ambacho ilikuwa ni mazungumzo marefu ambayo alizungumza Fadlu kutokana na maswali ambayo alikuwa akiulizwa. Aliendelea mbele zaidi akisema ni timu mpya, hawafahamu kikosi kinachokwenda kucheza, yani Yanga hawafahamu Simba wanakwenda kucheza na kikosi gani, hawajui tunakwenda kutumia mpango gani, hawana uhakika namna tutakavyouendea mchezo. Hii inatupa faida kiasi ya kutokujulikana. Wametuona tu kwenye mchezo ambao mabadiliko yalikuwa yakifanyika kila upande. Nina uhakika kocha wao akijaribu kutabiri lineup yetu atapotea vibaya mno. Yaani atapotea kwa 100% kwa sababu mimi pia ni kocha ambaye napenda kupitia kila kitu kumuhusu mpinzani, nikihusisha takwimu na kwa aina ya wachezaji niliokuwa nao uweze kutabiri tutauendeaje mchezo huo. Hivyo utakuwa ni mchezo wa wazi, tutapambana na kujaribu kushinda. Unaona bwana? Confidence ya Fadlu iko juu sana katika mazungumzo yake.
Na leo ndo nitakwenda kuiona kwa kizungu kuna kitu tunaita tactical acumen ya Gamondi.
Okay?
Acumen ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi tena ya haraka. Yani tunasema acumen ni kufanya good judgment na kufanya quick decisions. Kwa sababu atakachotakiwa kukifanya Gamondi ni kujaribu kumsoma Fadlu wakati mchezo unaendelea. Kwa sababu amepata dakika 90 tu za kumuona, kwa hiyo hajaona vitu vingi kutoka kwa Fadlu, na hizo dakika 90 ambazo ameziona pia ni katika namna ambayo kikosi kilikuwa kama vile kila mtu anapewa tu nafasi, yani kwamba tunajaribu, tunajaribu. Sasa hichi kikosi ambacho kitakwenda kupangwa leo kwa upande wa Simba ndio kikosi ambacho sasa tunajua kitakwenda kutaka kujibu maswali mengi ya kiufundi ambayo Gamondi pengine anatakiwa ayajibu. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku Gamondi ana kazi ya kujaribu kuendelea kumsoma Fadlu wakati mchezo unaendelea. Kila swali kuna mitego mingi ambayo Fadlu atajaribu kuitega, kuna maswali mengi ambayo atajaribu kumuuliza, kwa sababu Leo sasa ndo anakwenda kumwambia hii ndio lineup yangu. Siku zetu ilikuwa tamasha, kila mtu anapewa nafasi. Hii ndio lineup yangu, haya ndio maswali ya kiufundi ambayo nitakuuliza. Kwa hiyo Gamondi kiufundi atatakiwa kuonesha uharaka wa kuyajibu maswali mengi ambayo Fadlu atamuuliza,